Karibu mtazamaji. Google imeingia katika mkataba wa miezi 6 wenye thamani ya dola milioni 45 na ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ili kusaidia kueneza kampeni za kisiasa na za kimaelezo zinazoenda kulinda taswira ya Israel kimataifa. Mkataba huo unaeleza Google kama mshirika mkuu wa ujumbe wa Netanyahu na ulianza mwishoni mwa Juni, muda mfupi baada ya Israel kutangaza vikwazo vikubwa vya kibinadamu kwa Gaza, ikizuia chakula, mafuta, dawa na misaada mingine kuingia katika ukanda huo. Kupitia YouTube na huduma za display na video, serikali ya Israel imekuwa ikisambaza video na matangazo yenye kauli mbiu kama "kuna chakula Gaza", madai mengine ya uongo, na ikilenga kupinga ripoti za Umoja wa Mataifa kuhusu baa la njaa inayoshuhudiwa katika eneo hilo. Mbali na Google, serikali ya Israel pia imetumia takriban dola milioni 3 kwa matangazo kwenye mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter, na dola milioni 2.1 kupitia kampuni za Outbrain na Teads. Kampeni hizi zimehusisha kushambulia Umoja wa Mataifa na shirika la UNRWA linalotoa msaada kwa Wapalestina pamoja na kuendeleza mashirika mbadala ya misaada yanayounga mkono msimamo wa Israel. Aidha, matangazo hayo yamekuwa yakitumiwa kupunguza au kufuta ripoti kuhusu hali ya kibinadamu Gaza na kutaka kudhoofisha vyanzo vya misaada vinavyopinga hatua za Israel. Kampeni hizo zimeendeshwa na shirika la matangazo la serikali ya Israel lijulikanalo kama Lapam ambalo lipo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Hatua hii imeibua wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi makampuni makubwa ya teknolojia kama Google yanavyotumika kama vyanzo vya kueneza propaganda za serikali katika nyakati za mizozo mikubwa ya kibinadamu. Mkataba huu pia unakuja katika muktadha wa operesheni ya kijeshi Rising Lion inahusisha Israel na Iran, ambapo mawasiliano ya kimkakati yanachukuliwa kama silaha ya kisiasa na ya kidiplomasia. Hatua ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ofisi yake kuweza kulipa thamani ya dola milioni 45 katika kampuni ya Google ili kusaidia kueneza kampeni za kisiasa na za kimaelezo zinazolenga kulinda taswira ya Israel kimataifa, inaonekana wazi kabisa ni mkakati ambao Israel yuko nao kijeshi zaidi kwa ajili ya kuweza kutengeneza usalama katika nchi yake, lakini vile vile kueneza propaganda ambazo zitaisaidia nchi yake kufika katika level za kimataifa na kuonekana ni nchi ambayo ni kubwa lakini yenye nguvu kijeshi. Taarifa hii imezidi kuibua taswira ambayo si nzuri kwa nchi ya Israel, hususani kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu ambaye amekuwa akikabiliwa na shutuma nzito dhidi ya utawala wake ambao unaonekana wazi kwamba anatumia vita kwa ajili ya kuweza kukaa madarakani muda wote. Mtazamaji, ili kufahamu zaidi taarifa hii, basi ni kusihi uweze kujiunga nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Nikushukuru na asante kwa kuwa karibu nasi kila siku.